Na mambo mengi tu, kwa sababu hatuna silaha kama hizi alizopewa Abi Ayyub al-Ansari ya kutamka kisha kitu kinabadilika kinakuwa katika sura nyingine. Ukiyatumia haya maneno bana, hata ukamwona paka mwili ukasisimka hivi, hebu tamka bismillah ajibi Rasulullah, wallahi unaweza ukashuhudia vitu vya ajabu sana. Lakini silaha kama hizi hatuzitumii jamanini. Ukimuona paka wewe unamuona ni paka wa kawaida tu. Ukimuona nyoka wewe unaona nyoka wa kawaida. Iliwahi kutokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kijana mdogo ndio kwanza ameoa. Baada ya kuoa akiwa bado anatawa kwenye ile saba ile, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatangaza jihadi na yule kijana anatakiwa aende vitani. Sasa Mtume kishaliandaa lile jeshi, wataka kuondoka, yule kijana akaomba ruhusa kwa Mtume, ya Rasulullah, mke wangu si unajua tena ni mpya, naomba niende nikamuage. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamruhusu. Ile anafika karibia na kwake, kwa mbali anamuona mkewe yuko nje. Huyu bwana akakasirika sana, mke wangu anafanya nini hapo nje? Na Waarabu walikuwa na wivu. Yule mwanamke alivyomuona mumewe pale pale akamwambia, mume wangu usiniadhibu, najua umekasirika. Kabla ya kuniadhibu, hebu ingia kwanza ndani. Ukishaingia ndani, kile utakachokiona ndani kama kuniadhibu, sasa unayo ruhusa ya kuniadhibu. Kijana huyu alipoingia ndani kwenye kitanda akalikuta joka kubwa. Sasa kwa sababu alikuwa na silaha huyu kijana, akalishambulia lile joka lile. Lile joka wakati linakufa, na yeye anaanguka chini anakufa. Kila zinasema haikujulikanwa kati ya lile joka na yule kijana nani aliyetangulia kufa. Sasa alipokwenda kuelezwa Mtume sallallahu alaihi wasallam maelezo haya, akasema jamanini, wakati mwingine hayo si majoka. Madina hapa kuna ndugu zenu majini. Sasa huyo alipomshambulia yule jini, wakaja na majini wenzake nao pia wakamshambulia. Kwa hiyo hata unapomwadhibu jini, jua kwamba si yule jini unayemwadhibu hayuko peke yake. Kuna majini takriban 1000 wanashuhudia kile unachokifanya. Na ndio maana tunasema hii kazi ni kazi ya hatari sana. Mahalu shahidi, hawa majini wanabadilika, wanageuka. Unaweza ukamuona paka kumbe si paka. Unaweza ukamuona mbwa kumbe si mbwa. Unaweza ukamuona nyoka kumbe si joka. Nitakupeni kisa kimoja. Wakati wa vita vya Badri, kuna bwana mmoja anaitwa Suraqatu ibn Maliki. Huyu bwana alikuwa ni hodari sana wa kupigana vita, na alikuwa mtaalamu wa kukimbiza farasi, tena farasi zenyewe za kivita. Sasa wakati Makuraishi wanajiorganize kwenda kupambana na Waislamu, Ibilisi alaihi laana alijigeuza akawa kwa sura ya Suraka. Yani mfano Ibilisi shetani ajigeuze awe kwa sura yangu mimi, kisha aje hapa kituoni. Nyinyi simtaamini kwamba huyo ni Abu Jalawi. Ndivyo ilivyotokea. Ibilisi akajigeuza akenda kwa Makureishi kwa sura ya Suraka. Na wale Makureishi wanamjua Suraka kwa mapambano ni hatari, akiwemo katika vita hamwezi kushindwa katika vita hivyo. Kisha akawaambia Ibilisi, inni jarul lakum, mimi kwenye vita hivyo nitakuwa pamoja na nyinyi, nitapambana pamoja na nyinyi. Wale Makureishi wakapata moyo, wakapata nguvu, wakaingia kwenye vita. Tunaambiwa falamma staffa nnasu, pindi watu walipopanga safu kwa ajili ya vita, akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qabdatan min turabi farama biha fi wujuhihim. Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alichukua gao la mchanga kisha akawamwagia wale Makuraishi. Walipowamwagia nguvu zao zikadhoofika, fawallau mudbirin, wakageuka hali ya kuwa ni